Oh yeah, mambo vipi mwana local content, karibu sana kwa taarifa muhimu kuhusu Devils. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 2025 na leo ndio siku rasmi ya kikosi cha Manchester kinarejea pale Carrington kuanza maandalizi ya kuelekea season ijayo na pre-season kwa ujumla. Ruben Amorim alikwisha kurejea jijini Manchester na wasaidizi wake wote tangu wiki iliyopita ili kuweka mambo vizuri kabla ya kuanza pre-season hii ambayo inaanza rasmi leo hii tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kuna mengi ya kuyatazama, mengine yanatia mashaka na wasiwasi, lakini kuna mengine ambayo huenda yakawa yanasisimua zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinatia mashaka na kukasirisha kwa mashabiki wa Manchester ni kushindwa kukamilisha kwa dili ya Bryan Mbeumo mpaka sasa. Kufeli kwa dili hii kunawapa mashabiki wa Manchester mashaka, lakini mbali na hilo, wachezaji ambao wametajwa wanapaswa kuondoka mpaka sasa bado hakuna hata mmoja aliyeondoka. Hii pia inatia mashaka na wasiwasi mkubwa ndani ya kikosi hichi cha Manchester kuelekea season inayokuja. Lakini kuna vitu vya kuvutia ambavyo vinaweza vikatupa morali na kutupa moyo kwamba tunaweza tukawa tuna season bora. Usajili wa bwana mdogo Diego Leon na Matheus Cunha unatoa picha kwamba Manchester huenda ikawa na nyakati bora. Matheus Cunha akiwa na Wolverhampton Wanderers last season alipiga goli 15 na ilikuwa season bora sana kwake, na tunatarajia kwamba huyu hawezi kuja kufeli kama ambavyo wengine walifeli. Kwa hiyo Matheus Cunha anatupa matumaini angalau kwamba anaweza kutusogeza katika season hii hapa. Mbali na Matheus Cunha, nahodha Bruno Fernandes kusalia kwake ni jambo jingine la msingi sana. Fernandes aliibeba Manchester mgongoni mwake au kwenye mabega yake season iliyopita. Inatarajiwa kwamba huenda akawa pia na season nzuri. Kwa ni jambo jingine la kujivunia ambalo linatupa faraja kwamba nahodha ambaye alitubeba season iliyopita yupo. Kwa hiyo uwepo wa Bruno Fernandes, Matheus Cunha huenda ukatusaidia. Lakini ujio wa bwana mdogo Diego Leon unaweza ukatoa picha nyingine ya hamasa. Tunafahamu soka la Amerika Kusini na kutoka lina intensity kubwa, na tunaamini kwamba itakuja kusaidia kuongeza ile ukubwa wa kikosi pale Manchester, lakini kuwa na vijana wengi ambao wana nafasi, na kama ambavyo ametuambia mwenyewe anataka kuja kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United. Kwa hiyo safari ya kuanza kuitengeneza timu kuelekea msimu unaokuja inatarajiwa kuwa ni safari nzuri, kwa sababu Amorim alitaka kuanza pre-season na timu last season kabla ya kuja, lakini ilikuwa bahati mbaya. This time anakuja kufanya pre-season na timu, kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kuona nini kipo kwenye klabu hii ya Manchester kuelekea season inayokuja. Jambo la tofauti kwa safari hii pale Carrington ni pamoja na kushuhudia wale ambao vijana wengi waliokuwa pale Homeboys hawatokuwa tena sehemu ya kikosi cha Manchester. Nyota kadhaa hawatakuwepo Carrington na inatarajiwa kwamba itakuwa ndio mwisho wao umefika. Marcus Rashford ambaye amekuwa Manchester hatakuwepo tena Carrington safari hii kama sehemu ya kikosi ambacho kinajiandaa na season ijayo. Alejandro Garnacho ambaye pia amekuwa kijana wa muda mrefu pale Manchester naye hatakuwa kwenye sehemu ya kikosi ambacho kitakuwa Carrington. Hali kadhalika Jadon Maliki Sancho hatakuwepo Carrington kujiandaa na season ijayo. Anton pamoja na Tyrell Malacia ambao wao tayari wamekwisha kuruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo wale vijana wa Manchester au Homeboys hawatakuwa kwenye sehemu ya maandalizi ya season ijayo pale Carrington. Hili ni jambo ambalo litakuwa limebadilika, lakini moja kati ya sifa za Ruben Amorim ni kutengeneza vijana. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine ambayo vijana huenda wakaipata kwa Ruben Amorim. Vijana kama Tyler pamoja na Jack Fletcher huenda wakapata wakati mzuri wa kumwonyesha Amorim nini wanacho. Chido Obi Martini, Sekou Kone, Harry Amass pamoja na wengine kina Bendito Mandato pamoja na kina Biasheri ni nafasi yao ya kumwonyesha Amorim nini wanacho, na inasemekana huu ni wakati mzuri ambao vijana huenda wakapata nafasi kutoka kwa Ruben Amorim kutokana na kile ambacho atakitazama kutoka kwao. Nuno Mendes wa PSG ni mfano sahihi wa vijana ambao walipata nafasi chini ya Ruben Amorim. Hakuna shaka kwamba kikosi chote isipokuwa cha wale wachezaji watano ambao hawaruhusiwi, hawako kwenye plani za timu, ndio watakosekana, lakini kwa sasa hakuna michuano yoyote ambayo Manchester wachezaji wake wanashiriki, hivyo mkoko mzima au squad nzima ya United itakuwa pale Carrington ikiwa chini ya Ruben Amorim kuanza kujiandaa rasmi kuelekea season inayokuja. Swali pekee ambalo lipo kwa sasa ni je, Ruben Amorim atatwist falsafa zake za 3-4-3 ili kupata kikosi bora, kwa sababu season iliyopita watu walishindwa kwenda, wengi walikuwa wanacheza nje ya mfumo wakati mwingine kutokana na kutokuzoea mfumo. Lakini swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi na watu wengi ni kwamba je, Amorim atatwist mfumo ambao ameuzoea ili angalau kuendana na matokeo mazuri, au Amorim atastick pale, na kwa sababu anaanza na pre-season mambo huenda yakawa mazuri. Mtazamo wako au maoni yako ya mshabiki wa United, unafikiri season hii kwa namna ambavyo Amorim anaanza na usajili ambao umefanyika ambao sio mkubwa sana, klabu inaweza kutoboa angalau kwenye top 4? Hili ni jambo la msingi na tusubiri kuona wakati leo pre-season ikianza, hii itakuwa ni picha tosha ya Manchester itakuwaje, na tarehe 19 itakuwa ni mchezo wa kwanza dhidi ya Leeds United, ikiwa ndio pre-season sasa inaanza kupata kasi kwa sababu mechi za kirafiki zitakuwa zinaanza. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa Local Content. Ciao.